Kama video inavyosema, hutohitaji kabisa kununua mkate baada ya video hii, basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni kwa nini ninasema hivyo, ili na wewe uache kununua mkate na kuokoa pesa. Basi bila kupoteza wakati, nikukaribishe sana na tuende moja kwa moja kwenye video yetu. Kwenye blender yako utaweka maji kikombe kimoja, maji haya ni ya vuguvugu. Utaweka vijiko vitatu vya sukari, vijiko vya chakula vitatu vya sukari. Maji ni ya vuguvugu, nakumbusha tena jamani. Na utaongeza kijiko kimoja cha chumvi, kijiko cha chai, pamoja na hamira kijiko kimoja cha chakula. Kisha mchanganyiko huu utaenda kublend. Kama huna blender unaweza ukatumia mixer ile ya mkono, kama huna hiyo pia unaweza ukatumia ule mchapio au mchapo wa mkono. Changanya mchanganyiko wako vizuri kabisa kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo utakuwa kama umeanza kutengeneza povu hivi, mimina kwenye bakuli yako. Na baada ya hapo mchanganyiko wako huu utauchanganya pamoja na mafuta vijiko viwili vya chakula. Unaweza kuboresha mkate wako kwa kutumia siagi badala ya mafuta, na pia ukaongeza mayai, pia ukatumia maziwa, vyovyote unavyopenda wewe. Mimi nimetumia recipe hii ama nimetumia viungo hivi ama mahitaji haya ili kila mmoja aweze kupika nyumbani mkate na asinunue kwa gharama nafuu, ila wako unaweza kuboresha vyovyote unavyotaka wewe. Utaongeza unga gramu 500 ama nusu kilo, ambao pia ni sawasawa na vikombe 4 vya unga, na utachekecha unga wako. Kama unataka mkate mkubwa zaidi unaweza ukazidisha vipimo hivi. Na baada ya hapo utaenda kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo. Mimi nafanya hivi ili nisishike maji moja kwa moja, lakini unaweza ukatumia mkono na kisha utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo. Narudia tena, changanya mchanganyiko wako, sio kukanda. Uchanganye tu ili unga wote uwe umeshika maji vizuri na umeweza kutengeneza donge kama hivyo unavyoona. Mkate huu huhitaji kukanda. Hii ni special zaidi kwa wale watu jamani ambao hawawezi kukanda, na kukanda ni mtihani kwa watu wengi sana. Hivyo basi kuanzia leo utapika mkate wako bila mawazo yoyote, sababu huhitaji kukanda kabisa. Ukishamaliza kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo, unga wote umeisha, utaenda kupaka mchanganyiko wako mafuta na hii inasaidia unga wako usikauke. Kisha utafunika mchanganyiko wako ama unga wako na kuacha kwa dakika 30 ili uweze kupumua ama kuumuka. Baada ya hapo basi, kama hivyo unavyoona unga wako umeumuka, utautoa hewa na utaenda moja kwa moja kuweka unga wako kwenye sufuria yako kwa ajili ya kuokea. Tumia sufuria yoyote, nimetumia sufuria hii hapa. Kama sufuria yako sio non-stick, kama sio nzito sana, tafadhali paka mafuta na unga kwenye sufuria yako ili mkate wako usishikie. Tengeneza shape yoyote unayoitaka wewe, tengeneza duara, tengeneza square, tengeneza chochote unachotaka wewe kutengeneza, shape yoyote unayotaka wewe kutengeneza, utatengeneza. Kama pia umechoka kutengeneza shape, jamani, tunazidi kurahisisha mambo, sukuma unga wako kidogo kama wa chapati, uwe donge kubwa kubwa kiasi, halafu liweke kwenye sufuria yako na mkate wako utaiva. Mkate sio lazima uwe na shape kama hizi, unaweza pia ukawa wa duara tu, duara moja kubwa. Na kama hivyo unavyoona basi uko tayari kabisa. Tutaenda kufunika sufuria yetu kwa dakika 20 ili unga wetu upate kuumuka. Na kama hivyo unavyoona basi unga wako ushaumuka. Hakikisha unga wako unaumuka walau mara mbili size yake ile ya awali. Na utapaka mafuta unga wako ama mkate wako kama hivyo unavyoona, lakini sio lazima. Kama utapendelea tafadhali utapaka hivyo mkate wako mafuta. Na kwa yeyote ambaye anataka kupika mkate kwenye mkaa, basi video inayopita hapo juu nitakuonyesha, ibonyeze na itakuonyesha jinsi ya kupika mkate kwenye mkaa. Na utafunika mkate wako kama hivyo na utaenda kuandaa jiko lako. Utatumia jiko la gesi ambayo ni rahisi zaidi kwa kila mtu, lakini kwa wale ambao hawana, ndio maana nimesema utaangalia jinsi ya kupika kwenye mkaa. Utaweka frying pan kama hivyo na utaweka moto mkubwa kabisa wa mwisho ili frying pan yako iweze kushika moto mapema, na kisha ikishashika moto utapunguza moto wako na utaweka mkate wako. Utapunguza moto mpaka moto mdogo kabisa ule wa mwisho, na utaweka mkate wako kama hivyo unavyoona. Kama sufuria yako ina kitundu hicho hapo kwa ajili ya kupitisha mvuke, basi utaenda ukifunike kitundu hicho, lakini kama sufuria yako haina, basi utaendelea kama kawaida. Utapika mkate wako kwa dakika 35 mpaka 45. Utapunguza moto kama hivyo unavyoona, moto uwe mdogo kabisa wa mwisho, dakika 35 mpaka dakika 45, lakini unaweza kuanza kuangalia kuanzia dakika 30 sababu moto unatofautiana kwenye kila jiko.
Na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu ushaiva na sufuria yetu ndio hiyo unayoiona. Lazima kutakuwa kuna mvuke kama hivyo, usiogope. Na mkate wako upo tayari kabisa kama unavyoona, na ni laini kabisa kwa sababu umepikwa asilimia kubwa na mvuke. Na mkate wako unafanana kama hivyo. Utauona chini upo kama hivyo, ni chini mkate huu unaiva chini kwenda juu, sababu chini ndo kuna moto na juu hamna moto. Kwa hiyo mkate wako umeiva, rangi isikushtue wala isikutishe. Na ndio maana nikasema kila mtu ataweza kupika mkate huu, sababu hauna mambo mengi, hukandi na wala pia huhitaji moto wa juu wala huhitaji chochote. Unaweka tu mkate wako hapo na unaendelea na shughuli zako zingine, na mkate wako unakuwa mzuri na umeiva kama hivyo unavyouona. Kama nilivyosema jamani, kila mtu anaweza kupika mkate huu nyumbani, hauna haja ya kununua mkate. Mkate wa kupika nyumbani ni mzuri, hata kama una nafasi walau mara moja kwa wiki. Ni vizuri zaidi watoto wakala vitu vya nyumbani, vimepikwa nyumbani, unapunguza chemicals watoto wanazokula, kemikali za viwandani ni nyingi sana. Kwa hiyo unapoweza basi andaa mkate rahisi kama huu nyumbani, watoto wako wapate kuenjoy, na unaweka ladha yoyote unayoitaka wewe. Tofauti na mkate wa dukani, ladha umeshapangiwa, kila kitu umepangiwa. Na mkate wetu unafanana kama hivyo. Kama nilivyosema, mkate umeiva vizuri kabisa. Asante sana kwa kuwa na mimi, usisahau kulike.